Wanahabari, kwa mara nyingine tena niwakaribishe katika ofisi ya CCM mkoa wa Mwanza. Lengo ni kutaka kutoa taarifa rasmi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kuhusu ujio wa Comrade Makonda ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, lakini ni katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo Taifa. Ndugu wanahabari, tarehe 11 mwezi wa 11 2023, siku ya Jumamosi, mapokezi ya ndugu yetu Paul Christian Makonda yatafanyika katika eneo linaitwa Kilabela Sengerema kuanzia saa 4 asubuhi. Wananchi tunaomba mjitokeze kwa ajili ya kumpokea mwenezi wetu wa taifa na mjumbe wa kamati kuu. Baada ya mapokezi, atapata fursa ya kuwasalimia wananchi kwenye viwanja vya soko la zamani la Sengerema, na baada ya kumaliza hilo ndipo atakapoelekea kwenye eneo la Busisi, Kigongo Busisi, pale kwenye daraja, ambapo atakachokifanya pale itakuwa ni kupata taarifa ya serikali kuhusu hatua iliyofikiwa ya ujenzi. Baada ya hapo tutavuka kupitia daraja husika, alafu upande wa pili tutakutana na msafara mkubwa ambao utakuwa wa viongozi, bodaboda na watu wengine, makada wengine wenye mapenzi mema ambao tutaambatana nao mpaka tutakapofika sehemu moja inaitwa Usagara. Pale Usagara kutakuwa kuna matukio makuu mawili. Tukio la kwanza litakuwa tukio la kumtawaza Bwana Makonda kuwa Msumbantale. Nafikiri Wasukuma tunaelewana na hilo, Msumbantale, kwa maana ya kijana mkubwa wa kimila ambaye anapewa mamlaka ya kimila ya kiuongozi. Siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 11 2023 atakuwa na kikao na kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza. Baada ya tukio hilo atapata nafasi pia ya kuongea na wazee wa mkoa wa Mwanza, lakini pia na kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza. Tukio hilo litafanyikia katika ukumbi wa BOT Capri Point. Baada ya kuwa amemaliza hapo, tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Mkutano wetu wa hadhara mkubwa utafanyika kwenye viwanja vya CCM mkoa wa Mwanza kuanzia saa 4 asubuhi. Mkutano huo mkubwa wa hadhara unalenga matukio makuu mawili. Tukio la kwanza ni kusikiliza kero za wananchi. Kwa maana hiyo, nachukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza. Yoyote yule mwenye kero aje na kero yake, atapata nafasi, atazungumza kero yake, na kiongozi wetu ambaye ni mgeni rasmi atatoa maelekezo ya kitu gani kinatakiwa kifanyike ili tatizo ama kero ya mwananchi iweze kuisha ama kutatuliwa. Jambo jingine katika hilo hilo ni kwamba wale watu wote ambao tutakuwa tuna kero mbalimbali tuje na vielelezo ama vithibitisho, kwa sababu pale pale baadhi ya kero zitaisha na baadhi ya kero zitatolewa maelekezo kwa ajili ya utekelezaji wake. Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi ya kutatua kero za wananchi, na ndiyo maana tunaitisha mkutano wa hadhara hadharani ili kila mtu mwenye kero aweze kuzungumza kero yake na kutatuliwa kero yake. Tunawakaribisha wananchi wote wenye shida, wenye kero, wenye maoni ili waweze kukutana na kiongozi wetu mkubwa. Ndani ya mkutano huo wa hadhara ndiyo sehemu fursa maalum ambayo atatoa maelekezo na maagizo ya chama kwa serikali kuhusu utekelezaji wa ilani, kuhusu mambo yote ambayo serikali imepewa kuyashughulikia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ni katiba ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022. Maandalizi yote ya mkutano huo yanaandaliwa na kamati ya siasa ya mkoa na yanaratibiwa na sekretariat ya halmashauri ya CCM ya mkoa. Hivyo hakuna chombo kingine chochote chenye mamlaka ya kuzungumza, ya kutoa taarifa. Taarifa rasmi zinatolewa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanachama, nichukue nafasi hii kuwakaribisha vikundi mbalimbali, bodaboda, mama ntilie, machinga, walemavu na makundi mengine yote ambayo sikubahatika kuyataja, lakini ni ya muhimu. Kila mtu ni wa muhimu katika mkutano huo wa hadhara. Asanteni sana na karibuni sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.